Bungeni Leo.
Ili na mimi niweze kuchangia hoja iliyoko mezani mchana huu, na kwa kweli nitambue hisia za wabunge walivyokuwa wanazungumzia masuala ya mmomonyoko wa maadili na baadhi kutoridhishwa na sheria zilizopo na wengine kuhisi pengine hakuna sheria kabisa. Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, na kama sehemu ya mchango wangu katika bunge la katika kikao cha sita cha mkutano wa 11 wa bunge, kama utakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, Spika alitoa mwongozo, maelekezo kwa serikali kufanyia kazi kama alivyochangia mbunge Kuntu kwamba tufanye mapitio ya sheria zilizopo, akazitaja wizara kadhaa ikiwemo wizara yangu ya Katiba na Sheria, hususan tume ya marekebisho, tume ya kurekebisha sheria. Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, tume yetu ya kurekebisha sheria imefanya kazi kama ilivyoagizwa na kiti chako Mheshimiwa Mwenyekiti, ambapo imefanya uchambuzi na kubaini kwamba zipo sheria mbalimbali zinazogusa makosa ya maadili ya jamii. Moja inabainishwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ambayo inaanzisha vyombo vya haki na sheria na kutambua haki mbalimbali ikiwemo za ulinzi, kuishi na kuchukuliwa kutotenda kosa hadi itakapothibitishwa na mahakama zenye mamlaka. Lakini kanuni za adhabu sura ya 16 ya sheria za Tanzania, sheria ya kanuni za adhabu inatambua makosa na adhabu, inatambua pia umri wa kufanya makosa, inatambua makosa ya kimaadili yakiwemo kubaka, kubaka kwa kikundi, kujaribu kubaka, kutorosha mtoto wa kike chini ya miaka 16, udhalilishaji kingono, uwakala wa ukahaba na unajisi. Lakini sheria ya ushahidi sura ya 6, Mheshimiwa Mwenyekiti, inasimamia utaratibu wa kupata na kuwasilisha ushahidi mahakamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 inasimamia taratibu za uchunguzi na uendeshaji wa mashauri ya jinai. Sheria ya mtoto sura ya 13, Mheshimiwa Mwenyekiti, inatoa haki za mtoto ili kuwapa ustawi na wajibu wa wazazi na jamii kuwalinda na kuwatunza. Inaweka pia utaratibu wa kuendesha kesi zinazohusu watoto. Sheria ya makosa ya kimtandao sura ya 443 inatambua na kuratibu makosa yanayotendwa kupitia mifumo ya teknolojia ikiwemo kusambaza picha za utupu, ngono, kuhamasisha ngono na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizo ni sehemu ya sheria ambazo tume yetu ya marekebisho ya sheria imezipitia na kuona zinaharamisha baadhi ya makosa ambayo wabunge wameyazungumza kwa uchungu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tume yetu imeenda mbele zaidi ikabaini sababu za mmomonyoko huu wa maadili ya jamii. Tumebaini kwamba moja ni mila, sababu za kijamii ni pamoja na mila na desturi, matumizi ya dawa za kulevya, imani za kishirikina, malezi, talaka na kazi za sanaa, vibanda umiza vinavyoonyesha picha za ngono, tabia za wazazi, malezi mabaya, ulevi na kadhalika. Lakini zipo sababu za kiuchumi, umaskini uliokithiri, kukosekana kwa ajira, kwamba ni baadhi ya sababu za kiuchumi zinasababisha matendo haya mmomonyoko wa maadili. Lakini zipo sababu za kiteknolojia ambazo ni matumizi mabaya ya mitandao, simu janja, runinga na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kubaini mapungufu haya, tume imeandaa utaratibu, imepita maeneo mbalimbali na kubaini kuwepo kwa malalamiko ya wanajamii mbalimbali. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, timu yetu imepita katika mikoa 18 ambayo ni Dodoma, Singida, Mwanza, Mara, Dar es Salaam, Katavi, Geita, Shinyanga, Pwani, Tanga, Iringa, Mbeya, Arusha, Manyara, Mtwara, Lindi, Tabora, Ruvuma na Kigoma. Na wamewahoji makundi mbalimbali ya watu ambao wote wameeleza kwamba matendo haya ambayo wabunge wengi wamelalamikia kwa kweli yapo na ipo haja ya kufanya marekebisho katika sheria zetu. Na tume inaendelea michakato hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, itakapokamilika tume italeta marekebisho haya kupitia taratibu zetu za kawaida ili wabunge tuweze kujadili na kuona adhabu gani inastahili kwa watu wanaofanya makosa makubwa ya mmomonyoko wa maadili. Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya wabunge wameongea kama vile wanaonyesha hisia Kwamba hakuna hatua zozote zinachukuliwa dhidi ya watu wanaofanya makosa ya mmomonyoko wa maadili. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti nitoe taarifa kwa bunge lako tukufu baadhi ya takwimu za makosa haya na hatua ambazo vyombo vyetu vya uchunguzi, vyombo vya uendeshaji mashtaka pamoja na mahakama zetu zimechukua hatua dhidi ya wahalifu waliothibitika mahakamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Januari 2023 mpaka Mei 2024, yani mwezi huu, jumla ya mashauri 8346 ya ukatili wa kijinsia yalisikilizwa katika mahakama za wilaya na mahakama za hakimu mkazi. Kati ya mashauri hayo, mashauri 5668 yalikwisha. Katika mashauri yaliyokwisha mahakamani, mashauri 2420 yalikwisha kwa watuhumiwa kutiwa hatiani na mashauri 1005 yalikwisha kwa watuhumiwa kuachiwa chini ya kifungu cha 225 kifungu kidogo cha 5 kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo: moja, waathirika wengi wa matukio ya ukatili wa kijinsia kuwa wa wanafamilia, hivyo baada ya kutoa taarifa zao polisi wakiwa na jazba na baada ya hasira kuisha hukaa na kuimaliza kesi hiyo katika ngazi za familia. Kwa maneno mengine, hawatoi ushirikiano mahakamani. Sasa kama mtu aliyeathirika hatoi ushirikiano mahakamani, mahakama haina cha kufanya. Lakini lipo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, waathiriwa au wanafamilia hasa wazazi kupokea fidia na kukataa kutoa ushirikiano pindi kesi hizo zinapoanza kusikilizwa mahakamani. Sasa hili nalo linarudi kwetu kwenye jamii zetu, katika maeneo yetu tunakopita, ipo haja sote kwa pamoja tuzungumze kwa kinywa kipana kama tulivyoongea hapa kwa hisia. Kwenye jamii zetu pia tuseme kwa mambo mabaya ambayo wabunge wameongea kwa hisia, kama mzazi mwenyewe inafikia hatua wanashauriana na kubali kuyamaliza, hilo haliwezi kuwa la serikali tu, ni la jamii nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine ni waathiriwa wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 17 kutokuwa tayari kutoa ushahidi pindi wanapofika mahakamani au kukataa kabisa kufika mahakamani. Wapo watoto na pengine kwa influence ya wanafamilia hawaendi mahakamani. Sasa mahakama itafanyaje kama mtu hajaenda? Mheshimiwa Mwenyekiti, wengine wanahama kabisa maeneo ambayo matukio yametokea, wanahamia maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizo ni baadhi ya sababu ambazo zinaweza kupelekea waheshimiwa wabunge kuhisi kwamba hatua hazichukuliwi, lakini tumeona ni mwenendo wa kijamii. Sasa mahakama zetu pia zimebaini tatizo kama hili ambalo mtu mwanzoni anakwenda anaongea, lakini nafika hatua anageuka mbele. Sasa mahakama imekuja na mkakati ambao nadhani kama utatekelezwa ipasavyo utatusaidia sana kuwatia hatiani na wote ambao wanathibitika kufanya makosa haya. Baada ya kubaini kwamba watoto baada ya shauri kuandikishwa, kesi inapotajwa, wanaporudi nyumbani wakija sio wale waliokuja na jazba siku ya kwanza, wanatoa ushahidi usioweza kumfikisha mtoto mahakamani. Mahakama imekuja na mkakati wa kesi inaposajiliwa, siku ile ile ya kuisajili kesi, mahakama inasoma maelezo yote ya walalamikaji, yale maelezo ya awali yanachukuliwa ili huko mbele yasiweze kubadilishwa. Sasa hizi ni juhudi za vyombo vya utoaji wa haki vinavyoonyesha kwamba vinakerwa na tabia hii, ndio maana vinaanza pia sehemu ya mahakama kuchukua hatua za kujirekebisha.